Ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wetu wa vipindi ambapo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu afya ya mtoto. Katika vipindi vilivyopita tumejifunza masomo mbalimbali ambayo kama haukuweza kuwa nasi katika mfululizo wa vipindi hivyo, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Joy Gospel TV, halafu ukaangalia mfululizo wa masomo ya afya ya mtoto na utapata kujifunza mambo mbalimbali ambayo tuliyazungumzia katika vipindi vilivyopita. Basi katika kipindi kilichopita nakumbuka tulijifunza kwa habari ya dalili za hatari kwa mtoto mchanga na tukajifunza dalili moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kama utakuwa na maoni au kama utakuwa na swali, kwa kupitia namba yetu inayopita chini ya runinga yako, unaweza ukatuandikia message. Andika message, andika jina lako, andika uko mkoa gani, lakini pia andika maoni yako, au pia kama una swali unaweza ukaandika swali lako. Lakini pia tunapenda kusikia kwamba kwa masomo ambayo tunaojifunza, je, kuna mambo gani mazuri ambayo unajifunza na umefurahishwa nayo? Lakini pia unaweza ukatuandikia ujumbe kutoa maoni yako kwa habari ya masomo ambayo ungefikiria kwamba yangefaa ujifunze. Pia tungependa kusikia kutoka kwako na tutaandaa masomo hayo kwa ajili ya kujifunza pamoja. Basi kwa leo ninakukaribisha katika kipindi chetu tena, ambapo leo tutajifunza moja ya ugonjwa wa kurithi ambao unaitwa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao uko kwa wingi. Kuna wagonjwa wengi ambao wanapatwa na tatizo hili, na nchi yetu ya Tanzania iko kati ya nchi 5 ambazo zinaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa gani? Huu ni ugonjwa wa kurithi ambao mtoto anazaliwa nao, na ugonjwa huu mtoto anarithi kutoka kwa wazazi wote wawili, yaani baba pamoja na mama. Kwa hiyo wazazi hawa wawili wanakuwa wamebeba vinasaba vya ugonjwa huu, ambapo kinasaba kimoja kutoka kwa baba, kinasaba kingine kutoka kwa mama, vikiungana, mtoto huyu anazaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo inawezekana kabisa wazazi wakawa hawana ugonjwa, ila tu wana vinasaba vya ugonjwa huu, na hii ndio maana watu wengi sana huwa wanajaribu kuhusianisha ugonjwa huu pengine na imani za kishirikina, kwa sababu akiangalia baba hana ugonjwa, mama hana ugonjwa, mtoto imekuwaje amepata ugonjwa? Lakini tufahamu ya kwamba si lazima wazazi wawe na ugonjwa, ila wazazi wakiwa wamebeba vinasaba. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanakuwa na vinasaba vya ugonjwa huu. Kwa hiyo baba akiwa na vinasaba vya ugonjwa huu na mama akiwa na vinasaba vya ugonjwa huu, mtoto ana uwezekano mkubwa wa kuzaliwa akiwa na ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Basi ndugu mtazamaji, ugonjwa huu kama nilivyosema ni ugonjwa ambao upo na ni ugonjwa ambao ni hatari na ni ugonjwa ambao ni wa kurithi. Sasa mtoto anapozaliwa, kama wazazi wake walikuwa na vinasaba na mtoto akazaliwa na ugonjwa huu wa sickle cell, kwa kawaida kwa mtoto ambaye amezaliwa tu dalili huwa hazionekani. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, unamwona tu mtoto yuko vizuri, lakini kuna uwezekano akawa na ugonjwa, lakini dalili akiwa mdogo hazionekani. Lakini dalili ambazo zinaweza zikaonekana ni kama zifuatazo. Mtoto hasa mtoto mdogo anakuwa na uvimbe wa mikono na miguu. Kwa hiyo mikono hasa kwenye vidole pamoja na miguu kunakuwa na uvimbe, anakuwa anavimba. Lakini dalili nyingine mtoto anaweza kuwa nayo ni kuwa na manjano. Mwili wake, ngozi yake inakuwa na rangi ya njano. Dalili ni nyingine ambayo wanakuwa nayo, ambayo hiyo ndio hasa wanakuwa na upungufu wa damu mara kwa mara, na inaweza ikapungua kiasi kwamba akahitaji kuongezewa damu. Lakini mtoto atakavyokuwa mkubwa, dalili zingine ambazo huwa zinaonekana ni dalili za maumivu ya viungo, mikono na miguu. Anakuwa na maumivu makali sana, ambayo wakati mwingine hata dawa za maumivu za kawaida zinaweza zisisaidie mpaka akahitaji dawa za kiwango cha juu zaidi kwa ajili ya kumsaidia maumivu. Lakini pia kuna dalili nyingine nyingi ambazo zinaweza kuambatana nazo kulingana na athari zimetokea wapi zaidi katika mwili, kwa sababu ugonjwa huu kawaida yake ni kwamba tunavyosema ugonjwa wa sickle cell, maana yake ile chembe chembe nyekundu ya damu. Kwa kawaida binadamu huwa ana chembe chembe za damu za aina tatu. Kuna chembe chembe nyeupe, kuna chembe chembe nyekundu, lakini pia kuna chembe chembe sahani. Sasa ile chembe chembe nyekundu ya damu kwa kawaida huwa ina umbo la duara, lakini kwa mgonjwa wa sickle cell au kwa mgonjwa wa ugonjwa wa selimundu, ile shape au ule muundo wa ile chembe chembe nyekundu ya damu inakuwa sio ya duara, inabadilika, inakuwa kama nusu mwezi au inakuwa kama ndizi jinsi ilivyo. Sasa chembe chembe nyekundu ikiwa na umbo lile, kwa kawaida huwa inakuwa ni ngumu, lakini pia inavunjika vunjika kwa rahisi, lakini pia haiwezi kupita vizuri kwenye mishipa ya damu, hasa ile mishipa midogo ya damu. Kwa hiyo ikiwa inapita kwenye mishipa ya damu inajiziba kwenye ile mishipa midogo ya damu. Kwa hiyo ndipo hapo mgonjwa au mtoto anaanza kupata maumivu makali. Kwa hiyo inategemea ni kwamba zile chembe zimeziba mahali gani ndipo athari inatokea zaidi. Kama ni kwenye mifupa, kama ni kwenye macho wanapata matatizo ya macho, kama ni kwenye ini au kwenye bandama kunatokea shida pale. Kwa hiyo inategemea ni wapi ambapo zimekwama zile chembe chembe nyekundu. Lakini pia wanaweza kupata kifua, maumivu ya kifua, maumivu makali, na maumivu ya kifua au tatizo la kifua ambalo linaambatana na ugonjwa huu wa sickle cell ni moja ya tatizo ambalo ni hatari sana na wanaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hizo ndizo dalili za ugonjwa huu wa sickle cell. Kwa hiyo kama wazazi hawajawahi kupima au hawafahamu kama wana vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell na wakazaa mtoto na mtoto akawa na dalili kama hizi kwamba anakuwa na upungufu wa damu mara kwa mara, au anapata manjano, au anapata maumivu, au anavimba mikono au miguu, ni vizuri mtoto huyu afikishwe kwenye kituo cha tiba katika hospitali ili aweze kufanyiwa uchunguzi na aweze kufanyiwa matibabu stahiki. Ndugu mtazamaji, tuone jinsi gani huu ugonjwa unagundulika. Ugonjwa huu unaweza ukagundulika kwa vipimo tu. Kwa hiyo hizi dalili nilizozisema zinajaribu tu kusaidia kutupa picha ya kwamba inawezekana mtoto akawa na ugonjwa huu, na kwa hiyo ili kugundua kwamba kama ni kweli ana ugonjwa wa sickle cell au wa selimundu au la, ni pale ambapo atafanyiwa vipimo katika kituo cha tiba. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo anaweza kufanyiwa na tatizo hili likaweza kugundulika na akaweza kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba huwa kuna watu wanahusianisha na imani za kishirikina, unavyomchelewesha kupata vipimo na kugundulika na kupata tiba, ndipo madhara yanavyoendelea kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ule muda ambao unatoka unampeleka kwa mganga huyu, unampeleka kwa mganga huyu, unafikiria ni imani za kishirikina, unakuwa unachelewesha na madhara mengi zaidi yanakuwa yanatokea katika mwili wa mgonjwa huyu. Kwa hiyo ni vizuri pale ambapo dalili zinapoonekana mgonjwa huyu afikishwe kwenye kituo cha tiba na aweze kupata matibabu kwa haraka iwezekanavyo. Basi ndugu mtazamaji, baada ya kuona jinsi gani ugonjwa huu unagundulika au unavyopimwa katika kituo cha tiba, hebu tujifunze pia kuhusu matibabu. Matibabu ya mgonjwa wa sickle cell. Kwa sasa hivi kuna tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea ambazo zinaonyesha matumaini kwamba ugonjwa huu wa sickle cell unaweza ukatibiwa na ukapona, na moja wapo ni kupandikizwa uroto. Uroto ni ule uteute ambao huwa uko kwenye mifupa, ambao huo kazi yake huwa ni kutengeneza chembechembe nyekundu za damu. Na hivi karibuni tumeshuhudia katika hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma, wameweza kumfanyia matibabu mtoto kwa kupandikiza ule uroto, na ambao ule uroto akipandikizwa ambao ni wa mtu ambaye hana ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ule uroto unasaidia kutengeneza chembechembe nyekundu za damu ambazo zina umbo la kawaida. Kwa hiyo matibabu mojawapo ni hayo, lakini kuna tafiti zingine mbalimbali ambazo zinaendelea za matibabu ambazo mojawapo kwa kitaalamu tunaita gene therapy, ambazo mtu anaweza kutibiwa akapona. Kwa hiyo zimeonyesha matumaini kwamba mtu anaweza kutibiwa na akapona ugonjwa wa sickle cell. Lakini matibabu mengine ambayo mgonjwa huyu huwa anapatiwa ni vidonge vya folic acid. Vidonge vya folic acid ni vidonge ambavyo vinasaidia kutengeneza chembechembe nyekundu za damu. Kama unavyokumbuka mtazamaji, nimesema ya kwamba shida iliyopo kwa huyu mgonjwa wa sickle cell ni kwamba chembechembe zake nyekundu zinakuwa zimebadilika umbo, zimekuwa kama ndizi au kama nusu mwezi. Kwa hiyo zinakuwa ngumu, zinavunjika haraka. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na upungufu wa damu mara kwa mara. Kwa hiyo anavyopewa hivi vidonge vya folic acid vinasaidia utengenezaji wa damu kwa sababu anakuwa na upungufu wa damu. Lakini matibabu mengine ambayo huwa anapewa ni kulingana na hali alionayo mgonjwa kwa wakati ule. Kwa mfano, kama ana maumivu atapewa dawa za kupunguza maumivu. Lakini pia kwa wale watoto wadogo, hasa wale walioko chini ya miaka 6, huwa kuna vidonge wanapewa vya PEN-V ambavyo huwa vinasaidia kumkinga huyu mtoto asiweze kupata uambukizo wa bakteria wengine ambao wanaweza wakasababisha hali yake ikawa mbaya zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya matibabu tunaweza tukasema ambayo mgonjwa wa sickle cell anatakiwa azingatie. Si matibabu kama matibabu, lakini ni mambo muhimu ambayo mgonjwa wa sickle cell anatakiwa azingatie. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba anakunywa maji mara kwa mara, kwa sababu yale maji yanasaidia, yakiingia mpaka kwa mishipa ya damu yanakuwa yanasaidia zile chembe nyekundu za damu ziweze kupita vizuri kwenye mishipa ya damu.
Kwa hiyo mgonjwa anashauriwa anywe maji ya kutosha. Basi ndugu mtazamaji, hebu tuone pia madhara mbalimbali ambayo yanatokana na ugonjwa wa sickle cell. Ugonjwa wa sickle cell una madhara mbalimbali ambayo yanaathiri viungo mbalimbali vya mwili. Kama nilivyosema, inategemea ni wapi ambapo madhara hayo yametokea au ambapo chembe hizi nyekundu za damu zimekwama. Kwa mfano, kama zikikwama kwenye ubongo, kwenye mishipa ya ubongo, anaweza akapata kiharusi au stroke. Kama ikikwama kwenye mifupa, wanapata maumivu makali. Lakini kama ikikwama kwenye bandama, kunaleta madhara kwenye bandama. Ikikwama kwenye mapafu, kunaleta tatizo la kwenye mapafu. Zikikwama kwenye figo, zinaleta matatizo kwenye figo. Basi ndugu mtazamaji, baada ya kuona madhara pia, hebu tuone jinsi gani huu ugonjwa, jinsi gani ya kujikinga na huu ugonjwa. Kwa kawaida, kwa sababu huu ugonjwa ni wa kurithi, hakuna njia ya kusema kwamba huyu mzazi tumkinge asiweze kupata mtoto ambaye ana sickle cell. Lakini tunashauri kwamba kama mzazi ana vinasaba vya sickle cell, basi huyu mzazi pindi tu mtoto atakapozaliwa anapaswa apimwe kuona kwamba kama je, mtoto pia amezaliwa na sickle cell au ugonjwa wa selimundu au la. Nia ya kumpima mapema ni ili mtoto aweze kuanzishiwa matibabu na hatimaye aweze kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine. Basi akishapimwa mapema, mtoto anaanzishiwa matibabu na mtoto anaweza kuendelea vizuri na akaendelea na ukuaji wake kama kawaida. Basi ndugu mtazamaji, kwa kifupi huo ndio ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu, ugonjwa ambao ni wa kurithi. Lakini jambo ambalo ningependa kusisitiza sana ni kwamba watu wengi wamekuwa wakihusianisha ugonjwa huu na imani za kishirikina kwamba mtu amelogwa, na kwa kufanya hivyo mtoto au mgonjwa anacheleweshwa kufikishwa katika kituo cha tiba, na hii inaweza ikapelekea kupata madhara makubwa na hatimaye anaweza kupoteza maisha. Basi kwa leo kipindi chetu kitaishia hapa. Kwa maoni zaidi ninakukaribisha uweze kutuandikia message, ujumbe mfupi kwa kutumia namba ambayo inaonekana katika runinga yako hapo chini. Andika jina lako, andika mkoa gani unatoka, lakini pia andika maoni yako au andika swali lako. Kipindi chetu kijacho, kabla hatujaanza, tutakuwa na muda wa kujibu maswali yako, na hivyo ninakushauri usikose kipindi chetu kijacho ili uweze kujifunza zaidi. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tutakuwa tukiendelea kujifunza mada mbalimbali kwa habari ya afya ya mtoto. Asante sana kwa kunisikiliza.